Wakati mwili wa baba utafika Kisumu, ati kutakuwa na fujo kama ile tuliona airport kule Nairobi. Lakini kwa sababu ya nidhamu yenu mlimsindikiza baba yetu kwa heshima. Nataka kama katibu niseme asanteni sana watu wa Kisumu kwa kuweka heshima. Jana vijana oye, jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuongea na bosi yangu kule Bondo, kwa sababu kuna maneno lazima ningemwambia akuwe wa kwanza kusikia. Tuendelee tusiendelee? Kisumu oye! Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu alituambia anataka kutuleta nyumbani Nyalenda, tuone mahali babu ametoka. Babu ni ishara kwamba Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali ukiwa chini akufikishe mahali. Angalia huyu kijana anatuambia mama yake alikuwa anauza chang'aa pale Nyalenda, saa hii anaenda kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mungu ni mkuu, si ndio? Kwa Mheshimiwa Babu, sisi tunakutakia mema katika safari yako, hao watu wanakupenda. Lakini Kisumu oye, kuna watu walituambia hatuwezi kuingia Kisumu bwana. Na kwa sababu ngoja tu kidogo, kwa sababu wote wanatutizama katika runinga, wamejificha ndani ya choo, wamejificha chini ya kitanda. Nataka museme hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni napi? Hapa ni wapi? Msiposema na nguvu watasema ni Bungoma, ati hawa ni Wabukusu. Jothurwa untie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Kwa sababu nyinyi ni watu wa heshima, nataka niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mulembe. Si mnajua mimi ni Mluya na nyinyi ni masemeji. Hata saa hii wananiambia tushawapiga bao moja pale Nyayo. Hebu confirm Osotsi. Bao ni ngapi ngapi? Sasa niko na ujumbe kutoka jamii ya Mulembe. Waluya wanasema watu wa Kisumu, asanteni sana kwa sababu baada ya ile kitu ilifanyikia ndugu yetu Osotsi hapa Kisumu, nyinyi ndio mlitambua wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi. Nyinyi ndio mlitambua wale ambao waliwalipa ili kufanya hicho kitendo. Na nataka niwaambie hapa leo, sisi tumekuwa pamoja. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ni mjukuu wa Nabongo. Hakuna mtu atakuja katikati yetu uhusiano ya jamii ya Mulembe na jamii ya hapa Luo Nyanza. Haitawezekana. Mimi Sifuna nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Huu ni mwaka wangu wa 9. Nimetembea katika maeneo yote ya Luo Nyanza. Nimekuwa Migori, nimekuwa Siaya, nimekuwa Homa Bay, nimekuwa hapa Kisumu. Mumenipa heshima, mmenichukua kama mmoja wenu wakati huu wote. Hiyo heshima hakuna siku nitawakosea heshima mimi. Hakuna siku nitawakosea hiyo heshima. Kwa hivyo, jambo ambalo ningependa kusema hapa hii leo, mimi kama Sifuna, kila mtu siku hizi anasema ile kitu baba alimwambia. Na mimi pia nataka niseme leo ile kitu baba aliniambia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba aliniambia hakuna siku sisi kama watu ambao tunaamini kwa haki, sisi ambao tunalinda wananchi, sisi watu ambao tunajua kwamba maslahi ya mwananchi lazima iwekwe mbele, hakuna siku tutatembea na wakora kama Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Yeah. Na baba aliwauliza, kwa nini mnaogopa bwana? Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga. Ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachia wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto two term, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Who has told you?
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Hey, who told you? Who told you? Who told you? Who told you? Who told you?
Who told you? Who
Who told you? Who told you? Asante sana DJ.
told you that ODM
Wacha nimalize kwa kusema, muliniona tukiwa na baba pale KICC. Hiyo ndege ni Ruto anaangalia akiwa State House. Muonyeshe one term, one term, one term, one term.
Mkono juu, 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 mkono.
Asante DJ. Asante DJ. Muliniona mimi Sifuna pale KICC tukitengeneza mkataba na chama cha UDA. Hiyo mkataba nataka niwaambie leo vile baba aliwaambia, mimi ndio niliandika hiyo mkataba. Naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa yoyote shirika zilipwe pesa. Pesa mumepata. Pesa mumepata. Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki. Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu mmeandika kitu kwa Facebook. Albert Ojwang ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena, na hapo ndio shida zangu zilianzia. Hapo wakora wananiambia, Sifuna wewe ndio ulikuwa rafiki. Nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa. Watu kama babu wameshikwa, wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee,
Kuna wazee aina mbili.
wazee aina mbili.
Vijana oe! Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje?
One time, one time, Kakamega one time, one time, Busia one time,
Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa, sisi tunaambiwa kule
Marsabit one time, one time, Kitui
ngoja ngoja, unajua ndio kwa maana nimekuja mimi mwenyewe. Mumesema hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kuna kura ya Kasongo hapa Kisumu. Nionyesheni kwa mkono. Nani anasema one time Kisumu hapa? One time, one time, one time, one time, one time.
one time, one time, one time,
Asanteni sana, Mungu awabariki.